Kwa majina ninaitwa Emmanuel Sarakikya, ni daktari na ni meneja mradi mkoa wa Kagera, shirika la MDH. Na MDH ni shirika la Kitanzania ambalo linapata ufadhili kutoka serikali ya Marekani, PEPFAR, na tukishirikiana na CDC. Na kwa upande wa Tanzania tupo pia mkoa wa Kagera, na leo tulikuwa tuna mafunzo hapa yanayohusiana na majanga ya moto, na tunapenda kuwashukuru sana wenzetu wa jeshi la zimamoto mkoa wa Kagera ambao wamekuja kutupatia mafunzo haya kwa sisi wafanyakazi wote wa MDH mahali hapa. Kwa kweli tulikuwa tuna uhitaji mafunzo haya kutokana na uelewa tofauti tofauti kwenye majanga yanayohusiana na moto, na tunawashukuru sana kwa sababu leo wamekuja kutupatia mafunzo haya, na sio mafunzo tu, lakini pia tumefanya na mazoezi kwa vitendo na tumeona namna gani ya kukabiliana na moto. Lakini licha ya kukabiliana na moto, tumepata kwenye mazingira ya kiofisi pia tumepata na elimu ambayo inatusaidia kwenye upande wa majengo yetu ya nyumbani, kwenye aina mbalimbali ya moto, iwe ni moto, tumejifunza kuna moto aina kama nne, majanga moto grade kama nne, na tumeona namna gani ya kukabiliana katika majanga aina zote ya majanga ya namna hiyo. Kwa hiyo kitu kingine cha ziada ni hata kwenye ramani zetu za nyumba ambazo wakati mwingine tumekuwa tukichukulia kawaida, hatuwahusishi jeshi la zimamoto namna gani, maeneo gani ya kuboresha, namna ya kutengeneza zile exit point kwa ajili ya kuescape pindi kunapokuwa kumetokea majanga ya moto. Leo tumepata elimu hiyo. Kwa hiyo hata kwa wafanyakazi kwa kweli wamefaidika na mafunzo haya, na tunaahidi tutakwenda kuyatumia, tutatumia kwanza kwenye mazingira yetu ya ofisi, lakini hata pia kwenye mazingira yetu ya nyumbani, maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sisi tumekuwa kama tu mabalozi kwa zoezi, kwa mafunzo haya ya leo, lakini sisi kama mabalozi tutakwenda kutoa tena elimu kwa ndugu na jamaa na wenzetu wengine wa kiofisi ambao hawakuweza kuhudhuria kwenye mafunzo haya.